Mvurugano mkubwa sana tulionao kwenye jamii yetu ya leo ni ukweli kwamba kuna kizazi kinachoamini ya kwamba kila kitu ambacho wao hawakijui basi ni uongo, na hii ndiyo changamoto kubwa sana ambayo imesababisha kizazi chetu kimekuwa ni kizazi ambacho hakipati badiliko la kweli, kwamba tuna watu ambao wanaamini juu ya vile wanavyovijua wao, na wanapotambulishwa kitu kingine kipya bila ya kuwa na ushahidi kwamba kitu hiki sicho, wao hukipinga tu kwa sababu hawakuwa wanakijua. Sasa jambo lolote lile linapoletwa mezani, kuto kulijua wewe hakulifanyi hilo jambo kuwa ni uongo. Kwa hiyo kuna jamii ya watu ambao wanaamini kwa kuwa jambo fulani wao hawalijui, basi hilo jambo ni uongo na halifai kufundishwa. Sio kweli. Ni muhimu sana tukakielimisha hiki kizazi kikajua kwamba kuna mambo mengi sana ambayo hawayajui na wanafikiri ni uongo. Si ukweli kwamba kuto kujua jambo lolote lile basi kunafanya jambo hilo kuwa ni uongo. Kuna watu ambao leo hii wamemeza tu mambo, lakini ukikaa nao mezani kujadili mambo hayo hawana ushahidi, eh? Hivi vitu wamevisikia kwa mababu na wazee toka enzi za kina mzee Kulola, lakini mambo haya mengi ni ya uongo. Sasa unajua uongo hauwezi kujulikana bila ukweli kuzaliwa kwanza. Yaani uongo huwezi kujua uongo kama hujasikia ukweli. Uongo unakuwa ni uongo wakati ukweli umefunuliwa. Sawa? Na ukweli unaosemekana kuwa ni ukweli huwa unaonekana kuwa ni uongo pale ambapo uongo utazaliwa. Nitarudia. Kinachoweza kuutambulisha uongo ni ukweli. Kama vile ambavyo sheria ndiyo yenye uwezo wa kuitambulisha dhambi, al kadhalika na uongo unaweza kutambulishwa na sheria. Uongo unaweza kutambulishwa na kweli. Naomba nifafanue tena, mtanielewa tu. Unaona kazi ya sheria, sheria kazi yake ndiyo inayoonyesha hii ni dhambi. Sheria ni nini? Sheria maana yake ni katazo. Sheria ni katazo la jambo husika. Sasa namna pekee tunaweza kujua kwamba jambo hili ni dhambi, jambo hili ni dhambi ni pale ambapo sheria inaletwa. Dhambi maana yake nini? Dhambi maana yake ni jinai. Unaposikia kosa la jinai, neno kosa la jinai lilizaliwa kutoka kwa Waisraeli. Maana yake walishindwa kutumia neno dhambi kwenye katiba zao, kwenye katiba za serikali mbalimbali duniani. Walishindwa kutumia neno dhambi kwa sababu neno dhambi lina saundi kidini zaidi. Neno dhambi maana yake ni jinai, criminal offense. Ndio maana ya neno dhambi. Dhambi maana yake ni criminal offense. Dhambi ni nini? Dhambi ni kosa lolote lile ambalo mtu analifanya kinyume na mamlaka iliyo kuu ambaye ni Mungu. Kwa hiyo makosa yote ambayo wanadamu huyafanya kinyume na Mungu, yani hili ni kosa kinyume na Mungu, ndio huitwa dhambi. Sikia, kosa lolote lile ambalo analifanya Robert, kosa lolote ambalo analifanya Robert dhidi ya Peter au dhidi ya mtu individual haliitwi dhambi. Lendo ni makosa. Umemkosea Peter, umemkosea Robert, hujamfanyia dhambi, umemkosea. Kwa sababu dhambi hatendewi mtu, dhambi anatendewa Mungu. Sasa namna gani tunamtendea Mungu dhambi? Kuna dhambi ambazo tunazifanya sisi kwa sisi, lakini anayekuwa amekosewa ni Mungu. Kwa mfano dhambi ya uzinzi. Dhambi ya uzinzi inafanywa na mwanadamu, mtu na mtu, jinsia me na jinsia ke, au jinsia ke na jinsia ke, au jinsia me na jinsia me. Itaitwa ufiraji, itaitwa uzinzi na kadhalika. Kwa hiyo yanaitwa dhambi pale ambapo Mungu anakuwa amekosewa. Sasa sex inakuwaje dhambi? Sex inageuka kuwa dhambi pale ambapo sheria inakiukwa ya lile tendo, kwa sababu lile tendo kuna namna Mungu amelilasimisha lifanywe na watu wa aina fulani. Inapotokea watu wasio rasmi kulifanya jambo hilo, maana yake wanalifanya kwa lengo la kuumizana nafsi zao na utu wao. Mungu anaingilia kati. Kwa hiyo inakuwa ni kosa ambalo mtu amelifanya na Robert, lakini Mungu ametendewa dhambi. Umevunja sheria na katazo lake. Agizo la Mungu ni kwamba wanaofanya hilo tendo lazima wawe mke na mume, lazima wawe tayari kuishi pamoja. Hilo tendo halifanywi tu kwa starehe kwamba unakamata huyu unapiga unaacha, shika huyu unapiga unaacha, haifai. Mkishaligeuza hilo tendo kuwa ni starehe ambayo mtaifanya kwa kujiburudisha na kuachana nalo, tayari dhambi inaingia. Nao tuelewane. Kosa lolote lile analolifanya mtu kinyume na Mungu ndio linaitwa dhambi, kosa. Ukivunja katazo lolote lile la Mungu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba hatuwezi kuita jambo hili ni dhambi kama hakuna katazo. Kama hakuna katazo, hilo jambo haliwezi kuwa dhambi. Lazima katazo liwepo kwanza, ndipo dhambi inazaliwa. Kwamba hii inakuwa ni dhambi kama kuna katazo linasema usifanye hivi, na ni Mungu hao amesema. Kama Mungu alisema usitende hivi, usiibe, usizini, usifanye hivi, usifanye vile, hayo ni makatazo kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo ina maana yeyote anayekwenda kinyume na hayo makatazo anamkosea Mungu, na ukimkosea Mungu umefanya jinai. Kwa hiyo kuna makatazo ambayo serikali imeyaweka kwa wananchi. Mtu yeyote leo Tanzania haruhusiwi kufanya hivi. Kwa hiyo ukifanya kinyume unapelekwa mahakamani, na mahakamani upande mmoja unasimama wewe, upande mwingine anasimama wakili wa serikali. Lakini kuna kesi za kuibiana kuku, tukienda mahakamani upande mmoja anasimama mwizi wa kuku, upande wa pili anasimama mwenye kuku. Hili sio kosa la jinai, hili ni kosa, haya ni makosa ya kijamii. Kosa la jinai linamsimamisha upande mmoja serikali na upande mmoja mtu aliyevunja sheria. Lakini makosa ya asili, makosa ya kijamii ya kawaida, sawa, yanaitwa civil cases. Civil case ni kesi kati ya mtu na mtu, kati ya raia, ni miongoni mwa raia, wamenyang'anyana kiwanja, wametapeliana, wameibiana, wamefanya hivi na mambo mengine, wamepolana mke na mambo ya kadhalika. Hizi zinaitwa ni civil case. Lakini criminal case ni kesi ambayo upande mmoja anasimama mtuhumiwa na upande wa pili anasimama serikali ambaye inawakilishwa na wakili wa serikali. Sasa kuto kujua jambo hakulifanyi jambo hilo kuwa ni uongo. Naomba tuelewane, hasa ninyi wazee wa siku nyingi, mnielewe na mnisikilize vizuri. Not knowing something, it doesn't make that thing a lie. It's simply you don't know, yaani tu hujui. Kwa hiyo kama haujui, tafadhali sana usigeuze jambo hilo kuwa ni kosa, kwamba ni uongo, uongo, huu ni uongo kwa sababu wewe hujui. Mimi nikija na jambo nikasema hili ni uongo na liprove beyond reasonable doubts. Sasa unapokuja na hoja kwamba hii hoja huyu amesema uongo, njoo na ukweli, kwa sababu ukweli ndio kitu pekee kinachoweza kupoint uongo, kama ambavyo sheria ndio kitu pekee kinachoweza kuipoint dhambi. Sasa ukiniambia kunywa pombe ni dhambi, mimi nitakachokuomba niletee sheria inayopoint kwamba pombe ni dhambi. Sheria, sio stori, sheria kutoka kwenye mdomo wa Mungu inayosema pombe ni dhambi, tena usinywe pombe. Njoo na hiyo sheria, kwa sababu unajua mnalopokaga tu, hiyo ni dhambi, hiyo ni dhambi, hiyo ni hapana. Dhambi inaweza kunyooshewa kidole hivi na sheria, kama ambavyo uongo unaweza kunyooshewa kidole na ukweli. Sasa kwa mfano, mimi nikisema Robert ni mwanamke, hivi mlikuwa mnajua kwamba jamani Robert ni mwanamke? Robert ni mwanamke unamaanisha nini? Robert mwanaume tunamjua. No, Robert ni mwanamke, jinsia yake ni ke. Sasa ukweli utaukuja kwa kumleta Robert, mlete Robert atufunulie tumuone jana manyonyo moja. Lakini mbili, je, Robert ana uke huko chini? Sasa Robert akisimama hapa akatutolea mjegejo wa kukojolea umekaa namna hii, unatuambiaje huyu ni mwanamke? Na ana mjegejo wa kukojoa, akikojoa amesimama wima, anaushika hivi. Ushaona wapi wewe mwanamke anayekojoa ameshikilia kikojoleo namna hii? Kwa hiyo kitu pekee kinachoweza kupoint uongo out ni ukweli. Kadhalika na dhambi, kinachoweza kuipoint dhambi kwamba hii ni dhambi ni sheria. Sheria ya Mungu ndiyo inayoweza kupoint out this is a sin, kwamba hii ni dhambi. Kinyume na hapo, tafadhalini sana ndugu zangu na wazee wangu, mimi nawaheshimu sana. You guys mmehubiri injili for a very long time, lakini nasikitika kusema ya kwamba mambo mengi mmehubiri ni uongo. Ndio maana hayaleti badiliko la kweli Tanzania. Ndio maana hata viongozi wa siasa wengi hawamchi Mungu wala hawamwogopi Mungu, wala hawaogopi kufanya confrontation na nyinyi watu wa Mungu. Haikuwa hivyo zamani. Zamani watumishi wa Mungu waliogopwa na wanasiasa. Kwa nini hamuogopi siku hizi? Mbona hawaogopi? Ni kwa sababu mnahubiri uongo na wanajua mnahubiri uongo, na kile mnachokihubiri wala hamkifuati. They know. Ndio maana hawaheshimu Wanawadharau usiku na mchana, kwa sababu wanajua ni waongo.